Karibu kwenye sehemu ya tano ya 10 Commandments of Phlebotomy, yaani sehemu ya tano ya amri 10 za phlebotomy pale tunapokuwa tunatoa damu. Amri ya tano ya phlebotomy inasema, thou shalt invert tube with additives immediately after collection. Thou shalt invert tubes with additives immediately after collection. Sheria hapa inasema kwa zile tubes za kuchukulia damu zenye kitu cha ziada kinachopaswa kuchanganywa na damu ambayo tunaita additives, maana yake kitu cha ziada ambacho kinachanganywa na damu kama vile labda anticoagulant. Kuna zile tube ambazo zinakuwa na anticoagulant zinazozuia damu isigande. Lazima kuichanganya kwa kuibinua juu chini chini juu angalau mara 8 mpaka mara 10 baada ya kuchukua damu muda mfupi kabla ya kuiweka hii sampuli ya damu kwenye chombo cha kuipelekea maabara. Kwa hiyo ukishachukua ile damu kabla ya kuiweka popote, basi ichanganye kwa kuigeuza juu chini chini juu, ambayo tunaita kuinvert at least mara 8 mpaka mara 10. Hii itazuia damu isigande kwa ile damu ambayo haipaswi kuganda, tunaita whole blood, ambayo ni anticoagulated blood, ni damu ambayo haijaganda. Kama damu inapelekwa labda inayochukuliwa kwenye tube ambazo tunaziita EDTA tube ambazo zina mfuniko wa papo, zile ambazo zinatumika labda hematology kwa ajili ya kufanya kipimo cha full blood picture, ina anticoagulant mule ndani ambayo ni additive inaitwa ethylene diamine tetraacetic acid ambayo ni salt hii. Kwa hiyo lazima uinvert ile tube yako mara 8 mpaka mara 10 angalau ili kuweza kuchanganya ile damu yako na ile anticoagulant ili damu iweze kuchanganyika vizuri na ile anticoagulant na kuzuiwa isigande. Kuna zile za chemistry kama za green top ambao top hapa inakuwa ni ya kijani, hizo pia zinakuwa na anticoagulant kama heparin ambazo pia inatakiwa zichanganywe. Lakini pia kuna zile ambazo zinatumika kwa ajili ya coagulation study za light blue na nyingine utazicheck labda kwenye presentation yetu kuhusu hematology ambayo tulikuwa tunaeleza hematology na chemistry. Kuna key number 2 of laboratory medicine, lakini na key number 3 of laboratory medicine. Tumejaribu kuzichambua hizi tube vizuri, kujua tube gani ambazo zina anticoagulant, tube gani hazina anticoagulant ambazo zinahitajika kwa test tofauti tofauti. Kwa hiyo utakapokuta tube ina kitu mle ndani na anticoagulant, una kazi baada ya kuchukua sampuli pale phlebotomy uinvert, sio kuitingisha, unaigeuza juu chini chini juu taratibu, kwa sababu damu ukipata pressure kubwa ya kutingishwa ina hemolyze pia, kwa hiyo zina rupture zile red blood cells, afu baadaye unapoteza tena integrity. Usipo invert sasa tube na kuchanganya vizuri damu na additives, hii damu itaganda na itakuwa damu imequalify for the rejection criteria, maana yake kigezo cha kuikataa. Maana yake utakapofika sehemu ambapo unapokea sampuli au tunaita sample receiving area, kwa hiyo ina vigezo vya kukataliwa na kurudishwa. Kwa hiyo utakuta tu umemuumiza mgonjwa wako bure bila kuwa na sampuli ambayo inaweza ikatusaidia kumpima. Hii damu iliyoganda ukailazimisha kuifanyia vipimo au kipimo ambacho kinahitaji whole blood, yani damu ambayo haijaganda, majibu yako atakuwa hayana mantiki. Ikiwa pia inaweza ikapelekea kuharibu mashine ambazo unazitumia, analyzer zile, kama kublock probes, kama vile probes hizi za hematology analyzers kama zile Celldyne, Sysmex XN 450, kwa hiyo hivyo za aina hiyo. Kwa hiyo inaweza ikablock mpaka zile probe. Hii ni muhimu izingatiwe, isipokuwa kwenye tubes ambazo hazina additives kama zile za red tops na zile nyingine ambazo labda zenye clot activators ambazo zinaweza zikawa na yellow top na rangi tofauti tofauti, lakini kama kuna additive hakikisha una invert. Hiyo ni sheria ya phlebotomy na phlebotomist yoyote anapaswa kuijua kwamba lazima uinvert ile tube ili tuweze kuwa phlebotomist wazuri na tuweze kupata majibu mazuri kwa ajili ya wagonjwa wetu. Basi tusikose sehemu inayofuata, sehemu ya 6 ya 10 Commandments of Phlebotomy, ambapo tutajifunza kuhusu sheria ya 6 au commandment ya 6 au amri ya 6 ya phlebotomy. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweri, mtaaluma maabara tiba. Tukutane huko. Asante sana.